And you know we come a lot of people. So even the old man inside the shop is going to work to have worry about us.
Mm.
Namwambia hata watu waliokuwa, yule mzee mwenye duka atakwenda kupata wasiwasi.
Wasiwasi
Gari mbili zimesimama nje ya nyumba yake, alafu watu hawajaenda dukani wala wapi, watu wako ndani ya gari. Warda akashtuka hicho kitu, akamwambia Chara, take the car away from here. Yani Chara ichukue gari aiweke mbali na pa.
Na pale.
Basi gari nyingine ikarudishwa nyuma mpaka kwenye nyumba, ikawa imepakiwa kwenye nyumba kama kwao.
Mm.
Mguu mmoja uko juu ya bustani na mguu mmoja uko barabarani.
Baraza. Mm.
Basi Babu Seif tumekaa ndani ya ile gari, mimi Ngulego, Bunju yuko kwenye gari nyingi, Warda yuko kwenye ile gari tulokaa sisi, na Ngulego nimekaa naye nyuma kama hivi yeah.
Mm. Na Ngulego. Mm.
Basi tumekaa mle ndani ya gari Babu Seif mpaka mimi nasinzia.
Mm. Aha.
Basi katika ile kusinzia, mara namsikia Warda anza kutukana, "Hey, Jay, Pusman, that the man coming already, it's coming." Ah, ndo nainuka, anaambia Abdul, the man is already coming, you see that the car. Ana koti,
Mm.
unazijua hizi koti pick up, alafu double cabin, koti, Mitsubishi koti.
Mhm. Mhm.
Ndo kaja nayo ya rangi nyeusi, mshikaji. Anaambia Abdul is already inside the shop. Basi Babu Seif nilishuka dada, mimi nikatoka zangu mpaka dukani. Nikaingia dukani, kuingia dukani nikanunua sigara, kumwangalia ule mjomba, nikasema ndo huyo huyo, so mwingi ndo huyu.
Sio mwingine, ndio huyo huyo
Sasa mimi nilipoenda dukani na Ngulego naye kanifaa.
kwa kufuata.
Sasa mimi katika kununua sigara ule mshikaji akawa anatoka nje, na mimi sasa nikatoka nikapewa sigara yangu nikapiga light, nikawa narudi sasa naye nyuma. Warda naye akatoka ndani ya gari sasa akawa anakuja kule dukani.
Ngulego naye.
Ngulego yupo katoka kaka yuko nje ya duka.
Mm.
Yaani ananisubiria mimi nilokuwepo ndani.
Mm.
Yeye hamjui nani.
Mm.
Umeona Babu Seif?
Mm.
Na mimi sasa nilipoingia mle dukani, kutokana na wale watu nilivyoangalia, watu wachache wachache, watu wachache kama wako watu wanne pamoja na mimi mle ndani ya duka.
Mm. Mm.
Lakini mimi nilivyomwangalia tu Babu Seif nikajua huyu ndo alokuja na ile gari.
Mm.
Kwa sababu Babu Seif gangster hajifichi South Africa.
Mm.
Yaani vile nilivyomwangalia tu nikamuona yeye nikasema ah, haya tuone. Sasa Warda kadelay ndani ya gari lakini kakaa mbele.
Mm.
Kamuona alivyoingia na yeye ndo alotuambia sisi kwamba kaingia ndani.
Kaingia ndani.
Basi mimi vile nakuja naye anatoka kwenye mlango kama hivyo tata, anakanyaga chini anaifuata gari. Warda si ndo kishafika.
Mm.
Ile Warda kufika tu anamwambia J Pusman, anamtukana yule jamaa.
Mm.
Basi yule jamaa akarudishia, you are pussy, you are bitch man. Ah, Ngulego yuko hapa na pale kwenye kochi.
Mm. Ngulego kama anavyomjua vile.
Yuko hapa na kwenye kochi pale.
Mm.
Sasa alipomuona yule jamaa anamtukana yule mwanamke tu.
Mm.
Warda kutoa hiyo akutoa moto Warda.
Mm.
Ngulego alitoa moto Ngulego faster. Babu Seif mimi nimeishia nimeshika tu hivi. Ngulego alivyotoa moto tu. Babu Seif alimpa kama 8.
Mm. Kudadadeki.
Pa, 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 pa. Unaambia yule Warda alikwenda akamshika Ngulego yule akamvuta. Yaani kama vile twende. Yaani kamvuta. Kumvuta yule Ngulego ndo Ngulego kashtuka, akakimbilia nyuma ya gari na mimi anaingia Ngulego na mimi naingia ndani ya gari. Warda naye akaingia mbele. Yule chara huyo akaondoa gari. Unaambia Warda tunaondoka na ile gari spidi. Babu Seif huyo chara anaendesha gari huyo Babu Seif.
Hatari.
Anakwenda moto na gari Babu Seif.
Kushinda mimi.
Mimi sijakuona wewe Babu Seif. Yaani mle ndani Nimezuia hivi, Ngulego kazuia yule kule nani Warda yule kapandisha miguu mpaka kwenye dashboard kajizuia. Unaambiwa Babu Seif twenda wazima wazima mle ndani ya gari.
Ehe.
Yes, timing yake sikashika steering, yani kajizuia pale.
Eh.
Sasa sisi hakuna tulipojizuia eh.
Hamjafunga mikanda ile.
Hamna nini, unaambua mle kwenye kitu tunasota sota.
Ehe.
Spidi mpaka kwao, mpaka Mitchells Plain tena hiyo. Na unajua wenyewe walivyo, anatoka spidi za eneo la tukio, lakini akishaipata highway tu anatembea taratibu mpaka anaingia kwake kwao. Yani hataki kuingia kwao na ile purukushani, haitaki ile.
Fujo.
Yani akitoka mle pale maeneo, akishika highway, akikanyaga, akifika ile anateremka, anaingia kwao tu, anaingia taratibu Pyu, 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 mpaka kwake yule demu. Nyuma hakuna mtu alofuata.
Bunju.
Bunju uko kwenye gari nyingine.
Ehe, mpofika sasa nyumbani hapo.
Rafika nyumbani, vyu, tunaingia ndani, naona kina Bunju na wao wanakuja. Basi tunaambiwa Warda tumekaa ndani, tukarudi mpaka chumbani. Warda akaja kule chumbani.
Chumbani.
Anauliza Abdul, who is him man? Yani ananiuliza mimi, Abdul, huyu nani huyu Ngulego, huyu nani?
Huyu ni nani?
Nikamwambia it's our brothers. We're living with him there. That is home, man. Our mother, he is his mother's. Then Guguleto, you told you going to Guguleto. Nikamwambia yeah. Nikamwambia Abdul, this the man is crazy. Nikamwambia it's not crazy. Ngulego kakaa kimya. Anaambia huyu kichaa au vipi? Nikamwambia sio kichaa. Anaambia mbona? Yani the man is already shooting 3 bullets.
Mtu shakufa.
He's still again and shooting, shooting, shooting. You want to shoot all the magazine. There is no time, Abdul, there. Anaambia huyu anataka apige risasi zote magazini aimalize na hamna muda huo. Mimi namwangalia Ngulego kakaa kimya, Ngulego kimya.
Mm.
Sasa alichokuja kukoma, anakuja kumwangalia Ngulego ana mkono mmo.
Mm. Mmoja.
Warda anambia Abdul, he's unfit this man. Nikamwambia yeah, he's unfit man. What is problem? Namwambia his hand was broken. Hakuamini Warda mpaka alimvua ile fulana kumwangalia ule mkono, kuja kukuta ule mkono Babu Seif umekuwa kama mdogo ulivyonywea hapa.
Mkono. Mm.
Alafu umeota sugu za kuweka bunduki yani.
Kwanza kumshangaza bunduki zake kwanza kumvua fulana.
Mwenyewe kaona, kumwangalia akaona da, ndo ananiambia Abdul, you coming with another type of man. How do you trust the Xhosa people? Nikamwambia is our brothers. No Abdul, you mustn't trust the Xhosa. Hiyo unaambia umemwacha Ngulego ndani, yeye kanitoa mpaka uani.
Uani anakwambia.
Ananiambia usiamini Wakosa. Nikamwambia he doesn't have a problem, Warda. He's our brothers in blood, Abdul. Me, I trust you and Mohammed.
Sasa kikono kama
Absefu jamaa kikono kimekaa hivi, yani anaichomeka hapa, kimenywea chote kidogo kile kikono.
Mhm.
Anaambia mnamwamini yule jamaa? Nikamwambia Ryder, I trust him a lot. What we eat and same. What we eat and him is eat with them. And all the money you give, we spend with him.
Mm.
Anaambia Abdul, you trust him? Naambia yeah. Anaambia Abdul, quick, you can go now and Google it. Basi akaitwa mwenzie Chara yule na gari nyingine, anambia take them to Guguletu man.
Mm. Mm.
Tukaingia ndani ya ile gari. Warda vile vile hatugei, hatoi hela tukiwa ndani mpaka tunapotaka kuondoka na gari ndo anakuja kutushiki.
Mm. Kushikisha.
Bunju akashikishwa 2000, mimi nikachukua 2000 na yule Ngulego akatiwa 2000. 6,000 hiyo imeondoka.
Ngulego hapo si kichwa hicho.
Ngulego katulia kimya, wala haongei, yani yeye kakaa kimya. Nikasema sasa Warda nimemuunganisha na kichwa kibovu kibovu.
Na kichwa kibovu atakitumia hicho.
Na ndivyo nilivyomwacha Babu Seif.
Ulimwacha naye
Nimemwacha na Ngulego.
akana kitumia kile kichwa.
Babu Seif nimemwacha na Ngulego. Babu Seif.
Haya basi, kwa leo inshallah tunaishia hapa kwenye kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni tukiwa na Ras Kajole. Ni muda umetaradadi, ni usiku sasa hivi mkubwa sana. Yeye mwenyewe kachoka kusema kweli, hata mimi mwenyewe nimechoka kwa sababu leo mimi nimeweza kufanya vipindi viwili. Ras Kajole anajua nilikwenda kule Mati nikafanya kipindi cha Maisha Ughaibuni na mtu mwingine tutamleta kwenu pia. Tunasubiria turekodi kama vipande vinne vitano hivi mpaka sita. Tukimaliza story ya Ras Kajole basi tunasukumizia pale, tuna remove pale. Kwa hiyo msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment YouTube yetu, na pia tunashukuru pia wadau ambao waliweza kutuchangia kuweza kununua taa light. Kama mnavyoona sasa hivi tuko usiku, tunatumia taa ambao tumeletewa na ndugu yetu kutoka Dubai, Babu Chidi anatuletea taa, Chidi Boy, na kama mtu mwingine anaweza tena kutuletea taa nyingine ya pili, tukapata taa nyingine ya kutumulika upande wa pili kwa ajili tukiwa tumetoka nje ya nyumbani, tumeenda labda kwenye sehemu ya giza, basi tuweze kutumia taa mbili kwa pamoja.
Bye. Chidi Boy.
Kwa leo tunasema sijui Ras Kajole, labda una kitu cha kuzungumza labda?
Niliongea. Mimi Babu Seif bwana, nachongea nawaomba sana ndugu zangu. Yaani wasiwanyanyapae ndugu zao ambao wanatumia madawa ya kulevya Babu Seif. Wawaeleze taratibu, wawafahamishe taratibu ili waweze kutoka katika matumizi ya madawa ya kulevya.
Na dawa.
Yaani haya yote Babu Seif nayoongea yalikuwa yananiendesha kutokana na madawa ya kulevya.
Ya kulevya.
Yaani zile hela unazopewa zile zote mtu unakwenda unavuta.
Navuta.
Sasa nawaomba sana ndugu zangu, yaani mkiwa na ndugu zenu wanatumia madawa ya kulevya, ongeeni nao taratibu, watawaelewa, watawacha madawa, msiwanyanyapae. Mkiwanyanyapaa unazidi Babu Seif kumtia mtu frustration. Ah, ndugu zangu washansaliti, hawana mpango na mimi. Babu Seif alafu ujue mteja anawakimbia yeye watu, akishaona hawa hawaendani na mimi, basi huyo anajua pa kwenda mwenyewe kwa maisha yake.
Anakimbia.
Sasa wakiwa na ndugu zao wasiwanyanyapae, wamvute karibu ndugu yao. Yaani mwenyewe atajiona, ah, mimi mteja, lakini mbona brothers nyumbani hawaninyanyapai, wananivuta kila siku na wanani encourage kuondokana na matumizi ya madawa.
Madawa.
Lakini ukisema ah, mwache apotee, basi tena ndo anapotea.
Basi ni maneno mazuri ya kutoka kwa ndugu yetu Ras Kajole kwa tusiwanyanyapae watu waraibu wa madawa ya kulevya, tuwavute karibu, tuongee nao taratibu, ili mradi watoke kwenye madawa ya kulevya ili waingie kwenye masuala ya methadone kwa ajili ya kuacha madawa ya kulevya. Kwa sina cha zaidi cha kuzungumza zaidi kwa ila kusema shukran sana. Tutazidi kuzidi kumwaga moto. Tunakumbusha pia wadau mbalimbali kuweza kutuchangia kuweza kununua kamera kwa ajili ya kuweza kurekodi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kipindi wanasema mwisho wa kipindi ni mwanzo wa kipindi chengine.
Ndo mwanzo.
Kwa leo tunaishia hapo inshallah. Goodbye.